Mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 31 nilikuwa safarini natoka Moshi naenda Arusha. Arusha kulikuwa kuna duka ambalo nilikuwa nimefungua, kuna kijana nilimwomba pale akae, lakini siku hiyo wakati natoka, wakati nipo kwenye gari nilikuwa nimepanda Costa. Costa ile niliona inachelewa pale kwenye kilo, nikapanda gari nyingine Capricorn. Nilipopanda, wakati naingia kwenye gari, kipindi hicho ilikuwa corona ndio imeshamiri sana. Kwa hiyo nilikuwa na barakoa, lakini wakati naingia hivi siti ya kushoto nilimuona mzee mmoja siti yake iko wazi, nikawa nimepanda nataka kukaa, yule mzee alipiga chafya. Sasa nikaona siti ya upande wa kulia, nikamwona ni binti mdogo ambaye ni mweupe mweupe hivi. Sasa mimi kwa sababu na earphone sikioni, sikuhangaika sana kumwangalia, lakini nilikaa pale pembeni. Sasa nilivyokaa, gari imeanza kwenda, kumbe abiria washajaa, mimi nasikiliza tu nyimbo kwenye simu. Kwa gari ilivyoanza kwenda, yule binti akanigusa. Aliponigusa, kumwangalia usoni, kumbe sio binti, alikuwa ni bibi. Umeona? Yule bibi aliponiangalia alicheka, afu na mimi nikawa nimesisimka kuanzia juu kwenye nywele mpaka chini. Akaanza kuniuliza, kijana, naomba uniambie, naomba unisaidie simu. Hii simu yangu ina shida kidogo kwenye masuala ya kuandika SMS. Kwa hiyo nikaiona ile simu kweli ina shida, akiandika message zinafungana fungana. Lakini kwa kukata tu haraka, hii story ilikuwa ndefu. Tulipofika maeneo ya karibia na Kia, yeye alianza kuongea na simu yule bibi. Sasa alipokuwa anaongea na simu, akawa ananiuliza kwamba hivi hapa tumefika wapi? Nikamwambia ni tunakaribia Kia. Akamwambia yule kwenye simu kwamba tunakaribia Kia. Kwa hiyo alipoikata ile simu akaanza kuniambia, kijana unaonekana mstaarabu na nini. Akaniuliza ukoo wako nani? Nikamwambia mimi ukoo wangu siwezi nikakwambia, lakini akaniuliza kabila, ndo nikamtajia mimi kabila langu ni Chaga. Akaanza kuongea maneno sasa ya kimila ambazo Wachaga wanafanya. Kumbe vile anafanya alikuwa ananifanyia kwa maneno ya kishirikina. Nikawa na anaongelea kitovu, anatupa sijui kwenye zizi la ng'ombe, anaongelea pombe, anaongelea nini. Akanipa karatasi. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa magonjwa mengi sana. Yaani alivyonipa, sasa mimi nilikuwa sielewelewi. Alivyonipa nikaishika ile karatasi, nikaona magonjwa pale, nikaona HIV, nikaona corona, nikaona kisukari, nikaona nguvu za kiume, sijui nini. Alafu chini akaandika namba za simu, akasema nitafute kwa namba hii. Ile karatasi nikamrudishia, nikamwambia sasa ya nini? Akaniambia sasa hivi ninavyoongea haya magonjwa yote yako ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utaumwa alafu utanitafuta. Alivyosema hivyo nilisisimka sana mwili, alafu nikasikia hofu. Nikamrudishia ile karatasi, sikumwambia hata ushindwe kwa jina la Yesu, nikamwambia ushindwe. Akacheka. Alicheka kwa kebei. Gari zima likaanza kama linasikia sikia. Alafu kuna kijana mmoja alikuwa upande wa pili wa ile barabara katikati ile, akaniuliza huyo bibi anakuambia nini? Nikamuelezea. Akaniambia huyo atakuwa sio mtu mzuri, usiongee naye tena. Kwa tulipofika Arusha, tuliposhuka, yule bibi alishuka wa mwisho. Nilikuwa namsubiria pale chini nimuone ni wa namna gani, na yule jamaa aliniambia hebu tumuangalie. Alishuka wa mwisho. Just imagine ni siti ya tatu kutoka kwenye roho ya kutoka kwenye kwa dereva na konda, lakini alishuka wa mwisho. Aliposhuka alinitafuta pale nje kwenye ile stand. Aliponiona nilisisimka tena kutoka juu mpaka chini. Baada ya yule bibi nilianza kusikia vitu vinatembea kwenye mwili kutoka chini ya miguu mpaka juu kwenye nywele, vinatembea kama sisimizi hawaishi. Mwili hauna nguvu, naogopa. Alafu nikafukuzwa kazi. Nilikuwa na kazi, nafanya kazi sehemu fulani, ambapo baadaye nilipokea barua nikaambiwa kuna shida ilitokea na nini, nikatimuliwa. Baada ya kutimuliwa na lile duka kule, nikawa nachukua pesa sasa naanza kuhangaika kwenda kwa mtumishi huyu, kwenda kwa mtumishi huyu. Nikawa kila muda namwambia kijana, naomba nipatie 200,000, nipatie 300,000, na safiri na safiri. Lakini nilipokuja hapa siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya kuoshwa miguu. Dr. Ikera aliniosha miguu hapa siku ya kwanza asubuhi.
Ndio siku ya kwanza wewe kuja hapa sasa.
Siku ya kwanza. Kesho yake kwenye ile ile kazi wakaniambia, njoo, tumeshaona hauna hatia, hauna shida.
Wapi makofi ya Yesu? Power.
Alafu sasa kwenye one on one nikakutana na pastor hapa naye Dr. baba yetu Peter Ikera akanisaidia, akaniombea vile vitu vyote Vilivyokuwa vinatembea kwenye mwili kuanzia juu mpaka chini viliisha siku hiyo.
Makofi ya Yesu.
Power.